Hii kifo ya huyu kijana anaitwa Albert Ojwang na inaniuma. Kwa nini viongozi wa upinzani wenye wanasema ati hao walienda tu kwa government lakini wako na wananchi? Mtu kama Raila anasema ati yeye alienda kwa government lakini ako na citizens. Kwa nini Ruto is committing murder? Ruto is abducting Kenyans and killing them every day. Na haongei.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Hello, hello, welcome back to Van TV Media, guys. If you're new, please just consider subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case we post any story, you'll be the first one to view. My people, thank you for supporting this channel so far where it has reached now, cause if we are not you, we could have not reached where we are right now. We have a story where Albert Ojwang was taken from his home and was detained in Nairobi and later was announced dead. So this issue has brought out so many questions here in Kenya. Most people are criticizing and most people are condemning what is happening here in Kenya, because you see some of the youth, most of the youths, whenever they condemn or whenever they criticize government, they end up being detained, and later some of them are being found dead. This incident that has been happening here, most people are now criticizing the broad-based government. Most of the people who have been murdered, who have been passed through this, are coming from the place where Raila Amolo Odinga is. This is the Nyanza province. So most of the people here are condemning Raila Amolo Odinga. Why is it that he got into this government, but people from his home, most of them are being threatened the way it has been threatened to them? Youths from his region are being killed, are being detained, are being... So most of the people here are condemning Raila Amolo Odinga. Just watch out this video and see how Raila Amolo Odinga is being condemned about this its incidents that are now happening in Kenya right now.
Na hii kifo ya huyu kijana anaitwa Albert Ojwang na inaniuma. Kwa nini viongozi wa upinzani wenye wanasema ati hao walienda tu kwa government lakini wako na wananchi? Mtu kama Raila anasema ati yeye alienda kwa government lakini ako na citizens. Kwa nini Ruto is committing murder? Ruto is abducting Kenyans and killing them every day. Na haongei. Sasa hii huyu kijana alikidnapiwa nyumbani kwao, akapelekwa cell, akaolewa cell, alafu anasema ati alijinyonga, ati alijiua. That is the thing, alijiua. Lakini huku watu magaidi kama kina Ong'ondo Were wakikufa, watu wanaambiwa ati those are heroes. Murderers, leaders who are murderers like Ong'ondo Were and the others wakikufa, murderers like the son of Beatrice Elachi mwenye alikufa, wakikufa tunaambiwa ati we are not unkind. This is the time nilikuwa na suggest hawa viongozi wa siasa wasimame na Wakenya. Mtu kama huyo Raila huyo na wengine. So huyu kijana ameuliwa na Deputy Inspector General of Police anaitwa Eliud Lagat, ndiye alitoa hiyo order ati ashikwe na auawe. And they are doing that with the blessings of one William Ruto. They are doing those murders with the blessings of Raila Odinga. This guy has just exposed the rotten National Police Service, how Eliud Lagat takes bribes. Matako yenu bwana Raila na Ruto.
Asante sana. Kwanza, before I proceed, I want to congratulate Mr. Rigathi Gachagua. I want to congratulate the kijana wa Wamunyoro. Gachagua sasa ameoverlap, anatetea mpaka Wajaluo. What a wonderful job Gachagua anafanya. Anatetea Wajaluo. Sababu gani nimesema hivi? Gachagua, hakuna Mjaluo amesha toka nje, wale watu tulipigia kura, akaongea about Kifo ya Albert. Wamenyamaza wote. It means wanaona serikali imefanya kazi mzuri. Kazi imefanyika ni kazi mzuri. Hiyo ni broad base. Gachagua ndiye aliongea akasema hiyo kitu ilifanyika ni mbaya, apewe justice yake Albert. Gachagua peke yake. Sisi Wajaluo wanasemanga 10 bila break. 10 bila break ndio hiyo. Inaleta kifo, inaleta kilio, inafanya wasasi wana feel mbaya sana. Ong'ondo Were aliuawa, kila mtu alijua, wakajigamba, wakasema atapewa haki yake. Huyu ya huyo kijana kuna mtu ataongea. Nataka kumwambia watu wetu, mpaka siku gani watu watafuata kiti? Watafuata ile kitu hawezi pata profit. Saa hii wacheni kukaa kwa government, huwezi pata kitu ya maana. Kaa tu kwa opposition kama mimi hivi. Hata wakipotea na mimi, unajua Jokedi songa songa alikuwa na reject. Tuwache kujigamba na hakuna kitu unapata. Uwezi toa mtoto ya mtu all the way from Migori akikula. Unapita Migori, unatoka Migori unakuja Wendo. Unapita Kokuro, Rongo, Kisii, Bomet, Narok, Limuru, Kangemi, town mpaka Central. Ndio unakuja unaacha mtu huko. After some days tunasikia huyu jamaa is no longer. Hayuko. Hakuna hata leaders hawezi ongea. Na sasa hii ndiye alifanya kitu gani mbaya? Kibet alisikwa. Huu Kibet alipatikana kwa disco matanga. Alikuwa anachora Ruto akikufa. Mbona yeye mwenyewe aliachwa? Huyu kijana alifanya kitu gani kubwa wakamfanya hivyo? Alafu wanasema tuko kwa government. Government gani? Government gani tuko ndani? Better tukufe kama tuko nje ndio tunajua tuna reject kuliko kudanganya uko kwa government. Unajua the reason why unaona sisi Wajaka na wale wa vijana Wajaluo hawataki mambo. Do you know the reason why? Hao watu ni wasomi. Wana kazi. Hatuna kazi. Kampuni hakuna. Hatuoni uzuri ya hii kitu. Hatuoni uzuri ya government. Totally hatuoni. We cannot see. Tukiona sisi kwani kichwa yetu imeruka. Kama ni poa, tuta support, lakini ni mbaya. How can we support? Just convince us so that we can be able to support Mr. Ruto. But we cannot support him. Sai sasa kuna Jaluo aliuawa huko Molo. Ilienda tu hivyo. Alikuwa anaitwa Richard. Jaluo akauawa hapa Nakuru, akienda kushika samaki. Mpaka mama yake akalia, akalia, hakuna hata mtu alitoka mpaka Murkomen ndiye akaenda. Sijui mama yake alipewa kazi. Bado kaburini yao baada hata nyasi jamea. Leo tunalia Richard, tunalia Albert. Mpaka siku gani Wajaluo watalia? Na Jaluo anatoa hiyo mdomo yake kubwa, niko kwa broad based government. Hati mtu kama hutaki broad based government, kaeni huko. Nasema hivi, sisi kama watu wa Migori hatuko kwa hiyo broad based government. Hiyo ni yenu. Hata kuna ile kitu tumepewa. Tumechoka na hiyo mambo yenu ya broad based government. Tumepewa nini? Hakuna. Broad based government ya watu wa Siaya, Kisumu na Homa Bay. Migori si Nyanza. Nimesema wacha tukae peke yetu hivi. Hakuna mtu anaweza kututetea. Mungu atatutetea. Si kama watu wa Migori tu, Mungu atatutetea. Kijana anauawa, mama yake analia, baba yake analia, ameacha watoto wadogo. Endeni ukule watoto wake na bibi yake. Sasa endeni, wewe ulifanya kitu kama hiyo, ende ukule bibi yake, chukua mwili yake ukule. Mbona unachukua mwili unapeleka City Mortuary? Mbona ulipeleka mwili City Mortuary? Mbona ukuchukua hiyo mwili yake ukatekate ukatekate ukule? We ni mtu unafanya hivyo, jua siku ya judgment inakuja. Kila mtu atabeba msalaba yake, ndugu yangu. Ndio utajua siku ya judgment umepewa mamlaka, unatumia vibaya. Mungu ndiye amekupea. Mungu amekuweka hapo, akanyima mtu. Yeye ni fala, si fala.
One day one time utabeba msalaba yako. One day one time utatamani sana mtu akusaidie kubeba hiyo msalaba na utapata. Sisi hatuna leaders. Luoland hakuna leaders. Wale ni situoma collaborators. Naomba Babu wa mbinguni, saidia Babu Owino aende somewhere. Babu, one day one time ukikua kama kingpin, tutetee. Kuna mtu anaweza kututetea? Sisi tuko tu pale. Gachagua anaoverlap anatetea Wajaluo. Gachagua anatetea Wajaluo. Na ukisikia vile wanasema Gachagua ni nini? Gachagua ni tribalist. Tribalist. Wale wenu sio tribalist. Wako wapi? Watoto wenu wanauawa. Kilio kila siku. Jaluo analia usiku na mchana. Hakuwa kwa government analia. Hakuwa nje analia. Up to when? Alafu unatuletea ujinga.
So, ladies and gentlemen, we are around just 1 week after the grand tour of Luo Nyanza that climaxed into Madaraka Day celebration in Raila Odinga Stadium in Homa Bay, where Luo spent over 24 hours in the stadium just to see planes flying, nice vehicles, good ceremony, and then we're asking ourselves, now what? The main question is, now what? So what's the aftermath after this visit? The following is taking place. Like I told you, Raila donated land which does not belong to him, but belongs to the community. And now community has come out to agree with me that I was right. And now they are saying they need their land back. Raila should take the company called Molasses Plant and go with, because the auction was about Molasses Plant, not the land. So those who are shouting at me, now that has been taken by event, is true. The second thing is that what has happened is that now we have seen all the leaders from Luo Nyanza went to State House last week on Thursday to receive their envelopes, the so-called brown envelopes. You could see they were well suited. They were given very big envelopes. They are very happy. But what's happening? The people of Luo Nyanza have remained with one but promise. Promises. Things will be good. They have also been told to shout Kumi Bila Break. So the vision for Luo Nyanza now is Kumi Bila Break. You must know Luo Nation has always had a dream of having a president from Luo Nyanza, but now they have a vision called Kumi Bila Break. With no strategy after that Kumi Bila Break, what happens? Because after this Kumi Bila Break, you can't say Raila Odinga is running, because actually he said he has retired from politics. Now the problem is, what happens to the promises that they were given? We can tell you affordable housing was a sham. You'll see nothing. How many people have been employed by affordable housing? Nothing. Go to the houses that were launched in Kisumu. Those ones were just but commercial houses done by Lab Fund. So what we are saying to say is the conmanship that has been done by William Ruto to Mount Kenya people has now been transferred and uprooted directly to Luo Nyanza. Just like Ruto dumped Mount Kenya after standing with him to win the election, Luos will also just be dumped the same way after he wins the election with them in 2027. So my question is, Luos don't be used. Luos are wise people. They are very intelligent people. We cannot be taken for granted. So reject that narrative called Kumi Bila Break and ask for development. And you don't need to do anything to get development. You are paying taxes, get development based on the taxes that you are paying. Don't beg, don't go to State House. Me, I can never go and I'll never go because I'm a Kenyan, I'm paying taxes, I expect services. Thank you. God bless you. God bless Luo Nyanza and God bless Kenya.